Nilipokea barua. Haikuwa na stamp, haikuwa na anwani, lakini jina langu lilikuwa limeandikwa. Nikaifungua kwa tahadhari, nikakuta kurasa nyingi, lakini ukurasa wa mwisho haukuwepo. Barua ilianza kwa salamu za kawaida: "Ikiwa unasoma haya, basi bado una muda." Nikatikisa kichwa, nikafikiri ni barua ya mtu aliyepotea. Lakini nilipoendelea kusoma, nikaanza kuona maisha yangu ndani yake. Ilinikumbusha ahadi nilizozika, marafiki nilioacha njiani, ndoto nilizozibadilisha kwa hofu, na safari nilizositisha kwa sababu ya maneno watu. Kila mstari ulionekana kunifahamu, kana kwamba mwandishi aliishi ndani yangu.
Nani aliandika mwisho wa barua? Mbona ukurasa wa mwisho haupo? Nani aliandika mwisho wa safari? Mbona ramani imeishia njiani?
Nimebaki na maswali mikononi na wino unaendelea kukauka. Nilifika sehemu iliyoandikwa, "Ukifika hapa usiogope ukweli." Nikavuta pumzi ndefu, nikageuza ukurasa. Kulikuwa na picha ya meli baharini, chini yake ikaandikwa, "Watu wengi huzama kabla ya kuingia majini." Nikakaa kimya, nikakumbuka mara zote nilizoshindwa kujaribu, si kwa sababu nilishindwa, bali kwa sababu niliogopa kushindwa. Barua ikaendelea: "Ukiona mlango umefungwa, usidhani nyumba imeisha. Ukiona usiku umeongezeka, usidhani jua limekufa." Nilipotafuta ukurasa wa mwisho, nikagundua ulikuwa umetolewa. Hakukuwa na hitimisho, hakukuwa na jibu. Kulikuwa na nafasi tupu, nafasi ya kuandika mwenyewe. Ghafla nikaanza kuelewa, mwandishi hakusahau kumalizia. Aliniachia kalamu, aliniachia nafasi, aliniachia wajibu. Kwa sababu mwisho wa barua hauandikwi na bahati, hauandikwi na watu, hauandikwi na hofu, unaandikwa na mwenye kuisoma. Ndipo nikachukua kalamu kwa mara ya kwanza. Sikutafuta jibu, nilianza kuandika.
Nani aliandika mwisho wa barua? Mbona ukurasa wa mwisho haupo? Nani aliandika mwisho wa safari? Mbona ramani imeishia njiani?
Nimegundua leo mwisho wake uko mikononi mwangu. Kama maisha yako ni barua, usitafute ukurasa wa mwisho kwa watu. Usisubiri mwingine aje kuandika hitimisho lako, kwa sababu wakati mwingine sababu ya ukurasa wa mwisho kutokuwepo ni ili wewe uandike.
Sauti ya kalamu ikiandika, kurasa zikigeuzwa polepole.
Mwisho gani?